Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia, na wewe ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo wa mwaka huu 2023 hata tunapoelekea tamati ya mwaka huu 2023. Hatuna budi mimi na wewe kusema asante na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ameweza kutuwezesha hata wakati huu tumebakiza kama wiki tuweze kumaliza mwaka huu 2023. Basi ninaomba nimuombe Mungu kwa dakika chache kwa kumshukuru Mungu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kutupa neno lako, kutupa mafunuo yako, kutupa jumbe zako mbalimbali kupitia vipindi hivi Bwana, na kunitumia mimi kama sehemu ya chombo chako ili niweze kuwafikishia jumbe mbalimbali, maelekezo mbalimbali ambao Mungu unanijuza kupitia Roho Mtakatifu. Asante kwa maana wapo wengi ambao Bwana naamini kupitia jumbe mbalimbali zinazotoka kupitia kinywa chako na unafikisha kupitia kinywa hichi Bwana, ni amina kabisa na kweli, na nikiamini wengi wamefunguliwa na wengi wameelewa na wengi wamepata ufahamu na wengi wametambua hiyo kweli, na hiyo kweli imepata kuwaweka huru. Hivyo sina budi kusema asante, asante pia Roho Mtakatifu, asante Roho wa shauri, asante Roho wa uweza, asante Roho wa maarifa, asante Roho wa kumcha Bwana uliyekuwa nasi pia katika mwaka huu ulioanza mpaka tunakoenda kumaliza mwaka huu 2023. Maana imeandikwa, nitakufundisha na jicho langu likikutazama, nitakuonyesha njia ile ikupasayo kuenenda. Maanake zipo njia nyingi sana zilizokuwa zikionekana njema machoni petu, lakini ni njia za mauti na upotovuni. Lakini kwa kuwa Roho yeye yule atendaye kazi ndani ya wote ameweza kutuongoza katika njia ya kweli, kwa maana maandiko anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Umetufundisha kwa neno, maana Yesu ni neno, Mungu ni neno, na tumeweza kuona mambo mengi ukiyatenda na mengi ukiyatimiza kulingana na kile ambacho uliweza kunijuza kwa mwaka huu 2023, na kuwajuza pia wasikilizaji na watazamaji wanaokuwa wakitufuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hivyo kwa shukrani hiyo, maana maandiko anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake ni za milele. Basi ninamsihi Roho Mtakatifu katika mwaka huu tunaouendea kwa neema ya Mungu atakaotupa mimi na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji kuvuka ili kwenda tena mwaka 2024. Ni maombi yetu Roho Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi, azidi kuwa mnenaji kupitia kinywa hichi, ili wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uendelee kupata fahamu na akili, maana maandiko anasema nalikuja ili muwe na uzima, nalikuja ili mpate akili na fahamu zenu, ili kila mmoja ajue kwamba nini pia kitakachojiri katika mwaka 2024. Basi moja kwa moja bila kupotezea muda, ndugu mtazamaji, nina neno la mwaka, na neno hili la mwaka ni mahususani kabisa kwa wale wafuatiliaji wa vipindi hivi vya Yerusalemu TV, na maanisha wale ambao wanapopokea neno hili na wanapopata neno hili wanalitendea kazi na kuzidi kumsihi Mungu na kuzidi kumuomba Mungu awajalie neema ya kuyaishi yale yote ambayo yanawahusu. Kwa moja kwa moja siongei na wale wapingaji ama siongei na wale wapingao, maana maandiko yanasema mpinga Kristo tayari amekwisha kuwako duniani sasa. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamepinga jumbe mbalimbali nyingi sana. Kwa hili neno wala haliko kwa mahususani kwa ajili yao, bali liko kwa ajili ya wale waliopata neema ya kupokea neno hili. Basi moja kwa moja kwa neno la mwaka kwa wale ambao wamejaliwa, maana sio wote waliojaliwa kupokea lile neno, maana wapo wengine ambao hawajaweza Kupewa neema hiyo, kupokea ama kuelewa ama kutambua. Basi moja kwa moja nina neno ambalo Mungu ametaka nikupe ndugu msikilizaji na mtazamaji ambaye unatetemeka unapokuwa unasikia neno la Mungu, maana maandiko yanasema ni nani yule ambaye Mungu atakayemtazama? Ni mtu yule atetemekaye na kusikia pale anapolisikia neno la Bwana na kutaka kubadilika. Na vile vile akasema pia anapokuwa anaachilia neno lake, maandiko matakatifu ukisoma kitabu cha Zaburi anasema anaangalia yule aliyepondeka na kuvunjika moyo kwa habari ya neno lake. Hakika Mungu hatamdharau yule anayevunjika na yule anayepondeka mbele za Bwana, hakika Mungu hatamdharau. Kwa hiyo katika yale ambayo tunafundishana kwa huu mwisho pia wa mwaka, ni moja kwa moja katika kupondeka kwako na kuvunjika kwako, Mungu hawezi kukudharau. Na pale ambapo Mungu hawezi kukudharau, basi ameamua tena kwa siku ya leo tuweze kutoa neno la mwaka kwa wewe ndugu yetu msikilizaji mzuri, mtazamaji mzuri, ambaye pia una sapoti kwa namna moja ama nyingine kazi hii ya Injili kusonga mbele. Yamkini mwingine una sapoti kimawazo, mwingine una sapoti kwa ameni, mwingine una sapoti kwa meseji ya kuhakikisha kwamba unasema yale Mungu aliyoyanena kupitia kinywa cha mtumishi wake ni kweli na amina. Basi neno hili ama shughuli hii ya neno la kuvuka mwaka linakuhusu wewe. Ukisoma kitabu cha ukienda kwenye kichwa cha somo husika kabisa, utaona pia Biblia inatuonyesha na utaona pia Biblia hii inavyotujuza, imeweza kunipa pia kichwa cha somo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu unaosema kuvuka mwaka bila hati ya mashtaka inayoweza kuwa zuio katika mwaka mpya. Kwa hiyo kuvuka mwaka bila hati ya mashtaka inayoweza kuwa zuio katika mwaka mpya. Inaweza kuwa zuio kwa namna gani? Kama utavuka na hati ya mashtaka, maanake kuna namna ambavyo unaweza adui zako wakawa wanakushtaki, inawezekana shetani akaweza kukushtaki, inawezekana marafiki zako wakawa wanakushtaki. Na kama hii hati ya mashtaka haujaweza kuifuta wakati tunapoenda kumaliza mwaka, ina maana ile hati ya mashtaka inaweza ikawa kama sehemu ya zuio kwa wale ambao watapata neema ya kuvuka mwaka huu 2024. Na hili zuio linaweza likawa katika sehemu nyingi ama sekta nyingi za maisha yako ama maendeleo yako, kiuchumi, kimaendeleo, kikazi, kiajira, kiafya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo leo Mungu ametaka tena kusema nanyi kupitia kinywa hichi, kupitia Roho wake Mtakatifu, lakini kwa kupitia kinywa hichi kama mnenaji mkuu Roho Mtakatifu, ili tupate kuona ni kwa jinsi gani Mungu anakujali, Mungu anakuthamini wewe ambao umekuwa ukifuatilia jumbe hizi na ukikomenti na ni meseji ambazo zina uashiria wa kuonyesha kwamba neno la Mungu ni amina na kweli. Hivyo neno hili na jambo hili linakuhusu wewe, ili wote kwa pamoja tukae katika meza hii ya Bwana, tukae katika meza hii kushare neno hili la uzima, kushare neno hili ambalo linasimamia kichwa kinachosema kuvuka mwaka bila hati ya mashtaka inayoweza kuwa zuio katika mwaka mpya tunaoendelea. Sasa moja kwa moja tupate uthibitisho wa kifungu kitakatifu cha Biblia kinachoelezea kinagaubaga kwamba umekusudiwa katika wale ambao wamekuwa kama chaguo la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kuvuka pamoja naye. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, umekuwa sehemu ya chaguo la Mungu kuvuka, lakini katika chaguo hilo yamkini kuna hati ya mashtaka ambayo shetani anaweza kawa anakushtaki ili usiwe sehemu ya chaguo la kuweza kuvuka. Ni kweli Mungu anakuchagua, lakini shetani naye anatafuta vichochezi, anatafuta visababishi, anatafuta kama alivyokuwa pia anaweza kutafuta uchochezi juu ya Ayubu. Maana Ayubu alikuwa mkamilifu, mwelekevu, anayeepukana na uongo na uovu, lakini tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo shetani alimsakama, shetani alimsonga.
Kwa hiyo kabla tujaona kwamba namna gani shetani anaweza kukusonga na akafanya na mahojiano na Mungu aliyeona kwamba unafaa na unastahili na wewe kuvuka kwenda mwaka, anaweza akafanya akaleta mashtaka, anaweza akapeleka mashtaka kwa Mungu, akafanya mahojiano na Mungu, ni kwa jinsi gani ambavyo wewe umeweza kumchagua huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu mtumishi, huyu mwinjilisti, huyu nabii, huyu kuhani. Ni namna gani unaweza ukasema kwamba unaweza ukamchagua, kama unavyonisikiliza ndugu mtazamaji, kwamba namna gani unaweza ukamchagua awe sehemu ya kuvuka mwaka kama sehemu ya uchaguzi. Maanake Mungu naye ana chaguo lake, kila mtu ana chaguo lake, kwamba umekuwa sehemu ya kuchaguliwa katika sehemu ya kuvuka mwaka, lakini kuna zuio, kuna hati ya mashtaka inayoweza kusimama kama zuio kupelekea hata shetani kwenda kushtaki kwamba Mungu, huyu imekuwa sehemu ya uchaguzi wako, lakini mbona akafanya yale hili lile na hili katika mwaka huu tunaomalizia. Januari amefanya hili, Februari amefanya hili, Machi amefanya hili, Aprili amefanya hili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, ambao tunamaliza mwaka 2023. Adui shetani, ibilisi ambaye anapenda kuwashtaki watu anaweza akashtaki. Kwa maana ukisema kwamba hujatenda kosa lolote tangu Januari mpaka Disemba, yamkini unaweza ukawa unajidanganya. Kwa hiyo Mungu amenipa nafasi, na hii ni nafasi kama sehemu ya pili kwa siku hizi wiki mbili ama wiki moja iliyobaki ya kumaliza. Huwezi jua shetani nini anachotaka kufanya kama sehemu ya kupinga wewe usivuke, na huku tayari Mungu amekufanya kama sehemu ya chaguzi la kuvuka mwaka huu. Sasa tuone kwamba katika sehemu ya uchaguzi uko umepata neema, mama, baba, kijana, mzee, mtoto, kuvuka mwaka huu. Tuone, je, unavuka na nani? Na wakati huo umepata nafasi hiyo, tuone namna gani pia shetani anaweza akawa anafanya juu chini kuchochea au kushtaki ili uweze au ili usivuke ama uvuke, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa kama sehemu ya zuio ama vizuizi vya kupelekea wewe kufunguliwa lango la kazi, ajira, Januari, Februari, lango la ndoa, lango la uchumi, lango la ushindi, lango la ajira, lango la kupata visa hata kwenda nchi za nje kwa ajili labda ya masomo au kwa ajili ya kazi na namna nyingine ambavyo inaweza kumpendeza Mungu. Tunaona kitabu cha Marko 4 mstari wa 35 unasema, siku ile kulipokuwa jioni. Siku ile ni kama siku hii sasa tumefikia kama sehemu ya kumaanisha jioni. Tunapomaanisha jioni, ina maana ni kama siku tunamaliza, ni kama mtu unamaliza siku inapofika jioni. Sasa siku ile kulikuwa jioni, kama vile tunavyoona mwaka huu unabeba miezi 12. Sasa umefikia mwishoni, tunaweza tukasema kwamba katika mwaka huu imeshafikia kama sehemu ya jioni, yaani tunaumalizia. Sasa wakati huo tunaona sema siku ile kulikuwa jioni, akawaambia, huyu ni Yesu. Sasa alikuwa anaongea na wanafunzi wake kama vile leo anavyotumia kinywa hichi kupitia Roho Mtakatifu kusema na wewe mfuatiliaji mzuri wa vipindi mbalimbali vya chaneli hii ya Yerusalemu TV. Siku ile kulikuwa jioni, kama sasa kunavyokuwa jioni ya kumaliza mwaka 2024, akawaambia na tuvuke. Kwa baada ya jioni hii, mwaka huu kuishia, Mungu anaongea na watu wake. Mungu anazungumza na wale walio wake. Maana Mungu, maandiko anatuthibitishia kwamba na wajua walio wangu na walio wangu waisikia sauti yangu nao wanifuata. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu na kumfuata kwa njia gani? Kwa njia ya neno la Mungu ambao ni jumbe mbalimbali tunazozituma. Kwa Mungu anajua walio wake. Kwa kupitia ujumbe huu anaeleza, mwanangu, ni jioni ya kumaliza mwaka. Ho, sante Bwana, ni kwa ajili ya kumaliza mwaka 2024. Anazidi kuambia Na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa hiyo kwamba anaposema na tuvuke, hajasema vukeni, ina maana nataka avuke na wewe tena. Maana usimwache Mungu, tuvuke naye, tuende naye mwaka huo 2024, tuende naye katika malango ama katika mahitaji yetu, tuende naye, tuende naye katika shughuli zetu tunazozifanya, ili aweze kutusaidia, ili aweze kutufungulia malango. Kwa tunaona hapa anasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa tunapokuwa tunamaliza mwaka huu ni kuvuka. Kwa hiyo kuna mashtaka mengi hapa baada ya tangazo hili tunalolitoa kupitia neno la Mungu. Kuna mashtaka, kuna uchochezi wa shetani kupelekea kama sehemu ya zuio usivuke. Usione kana kwamba, ndugu mtazamaji, ni kweli umechaguliwa. Wengi wamepoteza maisha yao, wengi wamepoteza wapendwa wao kwa matetemeko. Ni matukio mengi sana mwaka huu 2023 yametokea katika nchi zetu za Kiafrika, nchi za Ulaya, mengi yametokea. Wengine wamepoteza maisha yao kwa njia ya ajali, wengine wamepoteza maisha yao kwa njia ya matetemeko, wengine wamepoteza biashara zao kwa mioto, masoko yanaungua, mashule, wanafunzi wengine wamepoteza madaftari, wengine wamepoteza vifaa vyao ambavyo wanavitumia kama walimu, wengine wamepoteza wapendwa wao kwa njia ya magonjwa kama uviko, wengine wamepoteza maisha yao kwa njia ya mafuriko kama El Nino inayoendelea katika Afrika na nje ya Afrika. Wengi wamepoteza, lakini mimi na wewe tuliyepata dhamana, tuliyepata kibali hichi, hata hii siku za mwisho, wiki mbili hizi, wiki mbili au wiki moja iliyobaki ya mwaka huu, ni kweli linatoka tangazo kwamba natuvuke, na mpaka sasa umeshajiaminisha kwamba unavuka, lakini nyuma haujui kwamba shetani naye ni mshtaki wa ndugu zetu, ni mshtaki wa wewe ndugu yangu, anashtaki usiku na mchana, anashtaki usiku na mchana. Sasa lakini hapa tunaona Mungu tayari anasema natuvuke, lakini shetani anaweza akawa anashtaki, avuke kwa kipi? Mbona akafanya hivi? Mbona akafanya vile? Mbona akafanya hivi? Kuna mtu anaweza akasema, kwani shetani anaweza akawa na hii hati ya mashtaka? Kwa maana tunaona makutano Mungu aliyokuwa akizungumza nao, wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni vyombo, wewe ni chombo. Wakati huo, katika huu wakati tunahitaji kuvuka, kunaweza kukatokea dhoruba ama upepo ambao adui Ibilisi shetani hataki uvuke. Upepo huu ni nini? Naweza kaja magonjwa, pepo mchafu, ajali. Kwa ni wakati wa kukaa pia na kumwambia Mungu kwa umakini na kumwambia Mungu, ikiwa kuna mahali popote nimekukosea na adui Ibilisi shetani anaweza akawa anapeleka hati ya mashtaka kushtaki kwa namna moja ama nyingine, ili kile ulichonena nami kiwe sehemu kama zuio la kuvuka. Naomba Mungu hiyo hati ya mashtaka na hukumu ipatwe kufutwa. Na baada ya somo hili nitaongoza sala na maombi kwa habari ya kufuta hati ya mashtaka ili uweze kuvuka. Kwa hiyo ni pendo la namna gani Mungu anaweza akaacha shughuli zake zote, na wanadamu ni wengi duniani, akanitumia akapitisha neno lake ndani yangu ili niseme na wewe. Ina maana ni upendo wa namna gani ambao Mungu anaweza akawa anaamua kusitisha mambo na watu wengine, akaamua ngoja niseme na huyu ndugu msikilizaji kupitia kinywa cha mtumishi wake. Kwa una sababu ya kufuata, una sababu ya kusikiliza. Ndio maana unaona maandiko yanasema ikatokea dhoruba kuu, upepo, mawimbi yakaanza kupiga kile chombo. Kwa wewe kama chombo, yanaweza katokea mapigo, yanaweza tokea magonjwa kwa hizi dakika chache.
Inaweza katokea ajali katika chombo unachokipanda katika hizi siku chache, japo Mungu amesema na tuvuke twende mpaka ng'ambo. Kwa lazima kuna chombo ambacho Mungu lazima akitumie ambacho kitakuwa sehemu ya kusema na wewe kwamba na tuvuke, na lazima ukipande hicho chombo. Kwa hata hichi chombo moja kwa moja, hata hili neno linalosema kwa habari ya tuvuke twende mpaka ng'ambo na tufute hati ya mashtaka. Hili neno tu kufuta hati ya mashtaka limetumika kama chombo, limetumika kama neno ambalo linaweza kuwa sehemu ya kufuta kila hati ya mashtaka ili uvuke pasipo shtaka lolote, ili uvuke pasipo zuio lolote, ili uvuke pasipo dosari, uvuke bila uovu wa namna yoyote. Kwa huu ndio upendo wa ajabu ambao Mungu ameutoa kwako na mimi, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Hivyo tunaona kwa mujibu wa kifungu hichi cha Ayubu 2 na ule mstari wa kwanza nikianza, anasema tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Kwa katika siku hiyo ambaye ni kama siku ya leo, unaweza ukawa unaenda mbele za Bwana, lakini naye shetani anajihudhurisha hapo hapo wakati unasema na Bwana wako kwamba nisaidie nivuke, niwezeshe na mimi Bwana katika mwaka huu tunaomaliza, mimi na familia yangu na watoto wangu na mme wangu na kaka zangu na dada zangu na wadogo zangu na nchi yangu na taifa langu na viongozi wangu, tuvuke. Lakini hebu tuone shetani alipokuwa anajihudhurisha katika maswali, katika pale ulipokuwa umejihudhurisha mbele ya ibada. Maana wengi katika mwisho wa mwaka wengi ndio wanakumbuka baadhi yao kwenda kwenye ibada, lakini na shetani naye yuko pembeni yako akienda kushtaki kwamba tangu mwaka umeanza ndio leo mwisho wa mwaka anakumbuka kuja. Na wengine wanasubiri katika hizi wanazoita sikukuu hizi za mwaka mpya, basi watu wengi ndio wanajihimiza nyumba za ibada zinajaa, lakini siku nyinginezo watu wahudhurii. Hiyo ni moja ambayo huyu shetani anaweza akajihudhurisha katikati yako na akaweza kushtaki. Na tuone kwamba Biblia inatujuza nini katika hichi kitabu cha Ayubu 2 mstari wa 2 kwa habari ya shetani kujihudhurisha. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka. Kwa huwezi jua katika huu mwisho wa mwaka Mungu ameshakwambia na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo ya mwaka 2024. Lakini huku huku shetani yuko naye hapo sambamba kusikia Mungu anasema nini, Mungu anazungumza nini, yuko sambamba kusikia. Na Bwana akamwambia, akamuuliza shetani, maana alimuona naye amejihudhurisha, amemuona naye akiwa sambamba kutaka naye kusikia Mungu anasema na nini na wewe kupitia mwaka huu. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Kumbe shetani kazi yake ni kuzunguka zunguka duniani, anazunguka pa kwenye nyumba za ibada. Ndio maana unaona walijihudhurisha naye akawa katikati ya ibada. Kwa shetani sio kwamba eti anaogopa hata kwenda kwenye nyumba za ibada, na anazunguka hata maofisini, anazunguka hata katika nchi, anazunguka hata unapokuwa shuleni, anazunguka hata unapokuwa vyuo vikuu, anazunguka hata unapokuwa shambani kwako, unalima, unafuga, yeye anazunguka. Sasa tuone wakati huo Anamwambia natoka kuzunguka zunguka duniani, na katika kutembea huku na huku na umo, kazi yake anatembea huku na umo na umo, kwamba kila unakokwenda naye anataka afuatane na wewe. Kwa nini anataka afuatane na wewe? Anasubiri tu wapi ambapo umekosa. Maana maandiko yanasema shetani ni mshtaki wetu, anatushtaki usiku na mchana. Kwa anatafuta kitu kidogo tu, anatafuta sababu ndogo tu ili akahojiane na Mungu kwamba unawezaje kusema huyu avuke, au unawezaje kusema hivi na vile abarikiwe, ama unawezaje kusema aolewe, au unawezaje kusema aoe, au unawezaje kusema aajiriwe. Kwa hiyo shetani ni mshtaki, lakini leo kwa nguvu za jina la Yesu Kristo na kwa kuwa damu yake ilimwagika kwa kusudio la ondoleo la hati ya mashtaka, tutakapoenda kumaliza, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu anayetupa neno na anayetupa na suluhisho namna gani ya kumaliza, namna gani ya kumaliza mzozo ama mahojiano ama hati ya mashtaka inayofanyika, ili yale Mungu anayenena na wewe kupitia kinywa hichi ukavuke. Huu ni unabii na utabiri kwako kwamba utakapofuatilia maombi haya, hakika ile hati ya mashtaka utakapoifuta kupitia mwongozo nitakao kuongoza, ina maana hakuna chochote kitakachokuwa kama zuio ama kizuizi cha kufanya wewe usioe ama usiolewe ama usipate ajira uliyokuwa unaitafuta kwa muda mrefu, mwaka huu wote umepita, ama kupandishwa cheo, ama kupona. Kama ulikuwa mgonjwa, anaweza akawa ameweka zuio. Kwa nini umponye ukimwi huu? Kwa nini umponye kansa hii, presha, kifua kikuu? Lakini leo atambue neno moja kwamba Mungu alikuja ili sisi tuwe na uzima, wale tunayempenda, wale tunayesikia sauti yake na kutetemeka tunaposikia neno lake. Kwa Bwana akamuuliza, ukisoma kitabu cha Ayubu 2:3, Bwana akamuuliza Shetani, je, katika kuzunguka kwako huku na umu na umo na umo, kule na huku, huku na umo, je, ho sante Bwana, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemwangalia huyo mtumishi wa umma? Hatuongelei tu watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti. Tunaongelea hata mtumishi wa umma, tunaongelea hata mtumishi wa serikali, tunaongelea hata mtumishi, hata wale matrafiki nao ni watumishi, wanatumika kwa ajili ya kuongoza magari, wanatumika kwa ajili ya kuongoza wanaotembea kwa barabara, ni watumishi. Sisi wote ni vitumishi vya Bwana, haijalishi tunatumika kwenye sehemu gani. Hata madaktari nao ni watumishi, hata wakulima wanatumika, ni watumishi kwa ajili ya kupanda. Baada ya hapo, wewe usiokuwa una shamba upate chakula, mkulima naye. Kila kitu ni kitumishi cha Mungu, haijalishi umewekwa kwenye sekta ipi, lakini ni utumishi. Sasa akamwambia, je, hata kama unauza maandazi pale nao unatumikia wale ambao wanatafuta kitafunwa kwa habari ya asubuhi chai. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaona Mungu akamuoji akamwambia, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemwangalia mtumishi wa serikali? Umemwangalia huyo mtumishi wa umma? Umemwangalia huyo mtumishi daktari? Umemwangalia huyo seremala mwashi? Umemwangalia na huyu mwalimu kama mtumishi? Umemwangalia na huyu polisi, askari, mwanajeshi? Umemwangalia? Sikiliza anavyojibu. Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Kwa huyu alionekana Ayubu, alionekana hakuna aliye kama yeye duniani. Kwa Mungu alikuwa anajivunia mtumishi yule. Yamkini na wewe Mungu anajivunia kama mtumishi wake.
Unatumika kwa uaminifu? Unajitoa kwa uaminifu? Unafanya kazi ya Mungu ama kazi ya utumishi wa umma, ama unafanya utumishi wa jambo lolote ulilopewa na Mungu hapa chini ya jua kwa uaminifu? Hapa tunaona sasa ni namna gani huyu mtumishi ambavyo Mungu alivyokuwa akijivunia akisema ni mtu mkamilifu. Yaani alikuwa ni mtu mkamilifu katika utumishi wake. Je, katika utumishi wako shetani anazunguka huku na huku na umo, anaweza akawa anaangalia kwamba je, katika utumishi ule ulitumika kwa ukamilifu kama Ayubu? Katika utumishi ule wa umma, katika utumishi huo hata kama ni mtumishi binafsi, ni kazi aliyokupa Mungu, ni mkulima, ni mfugaji, ni polisi, ni mwanajeshi, ni mwanamgambo, ni mwalimu, ni mkurugenzi, ni daktari, ni yule ambaye anatumika kwa ajili ya kuhudumia kama mtumishi, kwamba anatengeneza vyakula, watu wanaenda kula kwenye mgahawa, kwenye mahoteli. Je, katika utumishi, maana shetani ni mshtaki, ulitumika kwa ukamilifu? Katika ukamilifu wako nini? Katika ule utumishi uliwatumikia watu kwa ukamilifu kama Ayubu? Na hapa anasema CV ya Ayubu ilikuwa inaonyesha ni mkamilifu na mwelekevu katika utumishi ule Mungu aliyokupa. Ulikuwa ni mwelekevu unapopewa agizo na aliye juu yako, maana Mungu ndiyo yuko juu ya vyote. Anaweza akawa anatoa mwelekeo, maelekezi au maelekezo kupitia watumishi wake walio juu yako. Anaweza akawa ofisini, akawa mkurugenzi ndio anayetoa maelekezo. Je, ulikuwa mwelekevu? Kwa mfano wa namna ambavyo Ayubu alikuwa mwelekevu. Je, ulikuwa mwelekevu katika ule utumishi wa kuwasimamia watu barabarani waweze kuvuka pasipo vizuizi wala vikwazo vya namna yoyote, kama trafiki, kama polisi? Je, ulikuwa mwelekevu pale ambapo yule aliyewekwa juu kama sehemu ya kusimamia kikosi cha jeshi alipokuwa akitoa maelekezo? Je, ulikuwa ukifuata maelekezo ili shetani asipate kukushtaki kama Ayubu? Hichi ndicho tunachokitazama kwa upana, kwa maana Ayubu alionekana mkamilifu, mwelekevu. Mwelekevu maanake mtu unapomwelekeza kitu anapaswa afate. Je, unapokuwa unaelekezwa pia na Mungu kwa habari ya neno lake, popote pale unayenifuatilia, maana kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Je, mwelekeo wa yote ambayo jumbe mbalimbali pia, ndugu mtazamaji, pia ulikuwa unafuata? Kwa maana shetani ni mshtaki, anashtaki usiku na mchana, na anazunguka huku na umo akikutazama kupitia eneo la utumishi wako, na anapoona anapeleka hati ya mashtaka, umempa utumishi hajatumika kwa ukamilifu, umempa utumishi lakini hajawa mwelekevu, sio mtu wa kufuata maelekezo. Hivyo ndivyo shetani anavyokuwa anafanya mashtaka. Tena tuone hapa, anasema umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa maana hakuna mmoja aliye kama yeye duniani. Kwa kuna mwingine hana hati ya mashtaka kama Ayubu, lakini bado shetani alikuwa anatafuta kosa. Kama vile ndugu mtazamaji, yamkini ni mkamilifu, ni mwelekevu, na tunaona CV ya tatu aliyokuwa nayo Ayubu ni mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Je, uliepukana na rushwa katika utumishi wako? Je, uliepukana na ugomvi na masengenyo? Uliepukana na tamaa Katika utumishi wako, maana wanapita wanawake wengi, wanaume wengi. Je, ni wangapi uliwatamani? Je, uliepukana na uovu wa kutamani mke wa jirani yako? Maana ndivyo ambavyo shetani anapita kwa kufuatilia ni kitu gani unakitenda ili akawe zuio. Maana isipofutwa hii hati ya mashtaka katika muongozo ninaopewa kupitia Roho Mtakatifu, kwako kuvuka, inaweza ukavuka kwa neema ya Mungu, lakini ukajikuta kuna vitu haviendi sawa mwaka unao, na kuna mipango na plani nyingi umezipanga kwa ajili ya mwaka 2024 na zikawa haziendi, kwa sababu shetani ni mshtaki. Mungu anataka kukubariki, anasema unambariki kwa kipi? Mungu anataka kukupa ndoa, anasema kwa nini umpe ndoa? Kazini hajatulia. Hizi ndizo hati za mashtaka, kwamba uliepukana na uzinzi kabla ya ndoa. Maana tunamwona Ayubu alikuwa anaepukana na uovu, naye hata sasa, ina maana hata sasa yupo katika sehemu ya mfano wa Ayubu. Wapo navyoongea hapa, wapo na mnanisikia. Aliyekuwa mfano wa Ayubu anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake. Ina maana tunaona alikuwa mkamilifu, lakini shetani alikuwa mchochezi. Mchochezi maanake alikuwa akichochea. Mchochezi maanake alikuwa ni mshtaki, na yote ni ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Kwa shetani alikuwa anafanya uchochezi, shetani alikuwa anafanya mashtaka kwa lengo la Mungu amwangamize ama amzuie kuvuka ama akuzuie kuvuka kwenda mwaka 2024 pasipo sababu. Lakini kama katika mwongozo huu, katika utumishi haujatumika katika ukamilifu, nitakuongoza kwa habari ya kufuta hati ya mashtaka. Haukuwa mwelekevu katika utumishi, haukuwa mtu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa maana Ayubu hata sasa akiendelea kushika ukamilifu wake. Ni maombi yangu wewe ambaye ni mkamilifu katika vigezo vyote vilivyokuwa ndani ya Ayubu, endelea kushika ili shetani asipate sababu yoyote ya kukushtaki. Na wewe ambaye hukuweza kufuata vielelezo hivi vyote, Mungu ni Mungu anayetupenda. Mungu ni Mungu ambaye anapenda watoto wake katika mwaka tunaoenda 2024 tuvuke kwa kishindo na yale ambayo ametuahidia Bwana kwa mwaka 2024. Wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hasa wewe ambaye sio mpingaji wa jumbe hizi, ndo ninaongea na wewe, utambue kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu anakuwazia mema, lakini shetani anawaza mabaya, anawazia kukushtaki. Kwa tunaona anasema ulikuwa mchochezi juu yake ili niuangamize pasipo na sababu. Shetani akajibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyoosha mkono wako umguse mfupa wake na nyama yake, atakukufuru mbele ya uso wako. Kwa shetani alikuwa anafanya hati ya mashtaka kwamba kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu na amemzunguka mwaka huu wote mzima pasipo magonjwa, amemzingira pasipo matatizo, maana ni mkamilifu. Shetani bado anataka Mungu anaona kwamba kwa sababu pia umemjalia mwaka huu mzima hajakosa chakula, mwaka huu mzima hajakosa kazi, mwaka huu mzima hajapata taarifa yote mbaya ya ndugu yake kufa. Shetani anakuwa mchochezi, shetani anakuwa mshtaki, anasema sasa kwa kuwa anakucha kwa sababu hujamgusa mwaka huu, kwa sababu mwaka huu hajapokea taarifa yote mbaya, basi mguse. Kwa katika mwaka huu wa mwishoni, kuna mwingine anaweza shetani akawa amefanya mahojiano akasema hakuchi bure, hakutumiki bure. Hivi ndivyo hati ya mashtaka ya adui shetani Ibilisi anavyoweza akasema hebu gusa. Ndipo tunaona Ayubu akaguswa akatoka majipu. Na huku bado lengo la shetani ni ili amkufuru, ni ili uone kwamba Mungu pamoja na kukutumikia tangu mwaka umeanza, mbona napitia ya mwisho wa mwaka, mbona napitia lile. Huwezi kujua kuna mahojiano gani ambayo shetani anayafanya kwa mujibu wa vifungu hivi vitakatifu vya Biblia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, katika haya yote tuliyoyazungumza, tunaenda kuomba. Na wakati huo tunapoenda kuomba, unatakiwa sasa uwe mtu wa kukesha kwa hizi siku chache tulizonazo. Kukeshea baada ya kuomba haya, jitahidi sana shetani asijipenyeshe kwa namna yoyote ile kukushtaki baada tena ya kukuongoza muongozo wa sala hii ama maombi haya. Kwa maana Petro, kitabu kitakatifu cha Petro wa kwanza, kitabu kitakatifu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 unasema, muwe na kiasi na kukesha. Kukeshea nini? Kukeshea kuwa katika utumishi, kukeshea katika utumishi wako, kuwa mkamilifu, mwelekevu wa hizi siku chache na kuepukana na uovu. Na baada ya kukuongeza sala hii, uwe mkamilifu katika hayo, ili shetani asikuzuilie tunakoelekea mwaka huu. Na ikitokea umekosea, basi moja kwa moja ingia katika maombi haya nitakayoyaongoza mwishowe, uweze kuomba na kufuta hati ya mashtaka juu yako, juu ya baba yako, juu ya mama yako, juu ya kaka zako, juu ya dada zako, juu ya dogo zako, juu ya nchi yako na juu ya wote ambao wanamcha Mungu, wadogo kwa wakubwa. Maana anasema muwe na kiasi, Petro wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa lengo lake tu ni umezo, usivuke, ufe kabla ya kuvuka, umezewe, biashara yako imezwe ili usivuke na hiyo biashara, hiyo kazi. Ana lengo lake ni ili usivuke. Kwa ameze, ni mshtaki, anataka kumeza kama alivyommeza Ayubu kwa majipu, lakini Mungu akasema na kuruhusu uguse ngozi yake tu, lakini usiguse uhai wake. Kwa lengo lake ni ameze, akumeze. Lengo lake ni ameze kazi yako. Kwa hiyo moja kwa moja tambua kwamba shetani anatumia kinywa, maneno ya kinywa, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Zaburi, Zaburi 109 na ule mstari wa 2 hadi wa 4 inasema, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, shetani, na cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Kuna wengine hata tunawaombea lakini wanashtaki. Kuna wengine unawaombea lakini wanakupiga kwa maneno ya kinywa na ndimi zao, pamoja na kwamba unawaombea, wanakushtaki kwa ubaya, wanakushtaki kwa uovu, kwa kupitia vinywa vyao. Kwa tunaona ni kwa jinsi gani pamoja na ukarimu hata tunaotoa hapa, baadhi ya wengine wanaingia kwenye jumbe hizi, wanaona tu kuanza kutukana, wanaona tu kuona kwamba tuseme huyu hafai, Mungu mlaani. Unajua unacholaani? Hauwezi kumlaani aliyebarikiwa, na laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpiga mtumishi. Maana wengi pia nao tunapotoa jumbe hizi kwa ajili ya kuwasaidia au kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna mambo watu wanatakiwa watubu, waombe msamaha, mwisho mnaishia kutukana, wakati msamaha ni moja ya mtu kuwa salama, ni moja ya kumwepusha na mauti na mabaya ambao adui amekusudia kwenye maisha yake, unaishia kutukana. Pamoja na kuwaombea, pamoja na upendo, hustaki ijapokuwa naliombea. Kwa ni maneno ya kinywa yanatumika kustaki. Na ukisoma pia Maombolezo 3:37 inasema, ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana hakuagiza? Kwa ikiwa kama Bwana hajaagiza kwamba hilo neno na ni mkamilifu na ni mwelekevu na unaepukana na uovu, nani asemaye neno baya la kuzuia wewe usivuke mwaka 2024? Ni nani anayeweza kufanya mashtaka hayo yakasimama kama kweli wewe ni mwelekevu na unakubali maonyo, unakubali kutubu, unakubali kwamba kila ulichokitenda yamkini katika utumishi hujafanya kwa ukamilifu, hujafuata maelekezo, hujaepukana na uovu katika utumishi, ukakubali ukanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili adui Ibilisi Shetani asikamilishe adhma yake ya kupelekea usivuke kwenda ng'ambo ya pili ya baraka, ya ndoa, ya kazi, ya afya, ya maisha yako. Hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Matendo 10 mstari wa 47, najaribu kumweleza shetani hivi kwamba mwishowe tutaongoza sala hii ili ajue kwamba ni nani awezaye kuzuia, ni nani awezaye kuzuia ikiwa mtu huyu amekubali kufuata sala hii ya toba. Ni nani awezaye kuzuia ikiwa utanifuatisha maombi haya kwa uaminifu kabisa? Tutaona andiko hilo na ndio litakuwa ndio hitimisho la somo hili la leo. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 14 inasema, ndiyo nitasimamia ujumbe wa utakaso. Inasema lakini, samahani, sio Matendo ya Mitume, ni Wakolosai 2. Wakolosai 2:14. Robo shika ramasanta. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Shauri, unitumie kinywa hichi ili napoenda kuongoza maombi haya ya kufuta hati ya mashtaka yakaweze kutimia kwa ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji ambaye kwa namna moja ama nyingine hakutenda katika ukamilifu, uelekevu, na ili shetani asiendelee kumsakama na kufanya uchochezi kuzuia tangazo la Mungu alilosema kwako kwa mwanzo tulipoanza, tuvuke na tuende mpaka ng'ambo. Wakolosai 2:14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa. Kuiondoa maanake ikaondolewa, maanake ilikuwa imekaa kama zuio, akaiondoa. Hapa tunaona unapofuta ile hati ya mashtaka, anasema akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea pale msalabani. Tunaenda kuendea ile damu iliyomwagika pale Golgota, ile damu iliyomwagika pale Kalvari. Damu yake ni kwa ajili ya ondoleo la mashtaka, ni kwa ajili ya ondoleo la hati ya mashtaka ambao adui Ibilisi, Shetani na wakala wake wanaweza kukushtaki tangu mwaka ulipoanza Januari mpaka Disemba. Yamkini kuna mahali ambako hukukamilika katika utumishi wako, hukukamilika katika uelekevu wa utumishi wako, ama kuepukana na uovu. Basi tuombe.
Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, imeandikwa msalaba kwa wanaoamini ni nguvu za Mungu, bali kwa wasioamini ni upuuzi. Nami usiku ya leo na majira kama haya ninauelekea msalaba wako, maana msalaba ni asili ya mema, maana msalaba ni asili ya ukombozi, maana msalaba ni asili ya ondoleo la dhambi, maana msalaba, Bwana Yesu aliangikwa msalabani kwa ajili ya kufuta hati ya mashtaka na hukumu ambazo ibilisi na shetani anatushtaki usiku na mchana. Sema: katika jina la Yesu, ninakuja kwako Bwana Mungu wa majeshi, nikiomba Bwana rehema na toba, nikiomba Bwana msamaha kwa pale ambapo katika utumishi wangu sikuenda katika ukamilifu, sikuenda katika uelekevu, maanake sikufuata yale ambayo nimeelekezwa, sikuepukana na uovu. Mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, maana imeandikwa katika Danieli 9:9, rehema na msamaha ni kwa Mungu wetu ingawa tumemuasi. Na tena imeandikwa katika Waebrania 9:22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Nasi tunaachilia damu ya Yesu ifanyike ondoleo la hati ya mashtaka kwa we ndugu mtazamaji, kwa ndugu msikilizaji, ifanyike ondoleo, damu ya Yesu ifanyike ondoleo la hati ya mashtaka ambayo inaweza kuwa zuio la we kuingia mwaka 2024, kuingia kwenye lango la kazi la Januari, kuingia kwenye lango la ajira kwa Februari, Machi, Aprili, kuingia kwenye lango la rabashaka imo santa ya makapa, kuingia kwenye lango la ndoa, lango la uchumi, lango la uchumi kuimarika, lango la afya na uzima, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, maana imeandikwa kwenye Ibrania 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko damu ya Abili. Leo nainyunyiza, leo nainyunyiza ndani yako, leo nainyunyiza katika maisha yako, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ili ikafanyike ondoleo la hati ya mashtaka we na familia yako na nyumba yako na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo ukufanya katika ukamilifu, leo damu ya Yesu ikaondoe hati ya mashtaka ambayo ibilisi shetani anakustaki katika utumishi wako, anakustaki katika utumishi wako, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Rika pasata, ikafutwe hiyo hati, ikafutwe hiyo hati, maana hati na mashtaka na hukumu vilifutwa pale msalabani kupitia damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa kwenye Isaya 44:22, nimefuta makosa yako, nimefuta hati yako ya mashtaka kama wingu zito ambao shetani alikuwa anakustaki kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Mwambie Bwana, ninakurudia sasa, maana umetangaza msamaha, umetangaza kwamba umenifutia ile hati ya mashtaka, umenifutia ile hati ya mashtaka ambayo iliyokaa kama wingu, iliyokaa kama wingu zito, iliyokaa kama zuio, iliyokaa kama vikwazo vya kuzuia usiingie kwenye ajira, kwenye uzima mwaka 2024, kwa kishindo, kwa mafanikio, kwa amani, kwa afya tele. Leo ifutike hiyo hati ya mashtaka na hukumu katika jina la Yesu Kristo, ambayo Bwana Yesu alisha teswa pale msalabani na alimwaga damu yake kwa kusudio ya mimi na wewe tuitumie. Maana damu ya Yesu inafuta hati ya mashtaka, damu ya Yesu inafuta hati ya mashtaka, inafuta kila uchochezi ambao ibilisi, shetani na wakala wake wanachochea kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kile ambacho haukuweza kukitimiza kwa mwaka huu 2023, kifutike ili uweze kuvuka mwaka ukiwa safi. Maana imeandikwa, heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Katika jina Yesu, nasafisha ile hati ya mashtaka, nasafisha moyo wako ili ukapate kumuona Mungu katika mwaka 2024. Baada ya maombi haya, ndugu mtazamaji uliyenifuatilia moja kwa moja, imeshafutwa hati ile ya mashtaka na hukumu, na shetani hawezi kupata tena uhalali na wala hawezi kupata tena nafasi ya kushtaki wewe usivuke wala usiingie kwenye baraka zako, wala haiwezi tena kuwa zuio la kukufanya wewe kwenda kwenye maisha yako. Basi natangaza hivi katika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 47, baada ya muongozo huu kwamba ni nani azuiaye watu hawa?
Tunaona hapa anasema kwamba katika kitabu hichi, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Maanake ni nani awezaye kuzuia wewe usiingie mwaka 2024, 2024, usiingie kwenye lango lako la kazi, biashara? Ni nani awezaye kuzuia wakati hati ya mashtaka na hukumu zilishafutwa pale msalabani? Ingia katika furaha ya Bwana Mungu wako katika mwaka 2024 baada ya kufuata sala hii, na shetani hatakaa tena kukushtaki na wala hatakaa kama zuio la kuzuia kuingia kwenye ndoa, kuzuia kuingia kwenye baraka. Ingia kwenye ndoa, ingia kwenye furaha, ingia kwenye mwaka, kwenye lango la mwaka 2024 kwa kishindo, kwa baraka, kwa mafanikio yaliyo tele, kwa amani na ushindi, na ukapate kumuona Mungu katika jina lenye kupita majina yote la Mungu Baba na Mungu Mwana. Mungu akutendee muujiza, Mungu akakutendee maajabu, ili upate kujua kwamba Mungu atendaye kazi ndani yetu ni mwenye nguvu kuliko adui Ibilisi na Shetani. Na mwaka unaokuja ukawe ni mwaka wa maajabu na mwaka wa furaha na kicheko kwako wewe ambaye unatii na kuisikia sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Amen.